Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Naitwa Suleiman Ahura na naishi hii Eldoret na nilipata kazi hapa na nikafurahia hiyo kazi.
Majina ni Sharon Atieno, memba wa Old Uganda Road. Nimefurahia siku hii ya leo.
John Jehia. Mimi ni member Old Uganda Road Youth Group. Nimefurahi kwa hii kazi, imetutoa mbali jomba. Tunaomba tuendelee kabisa na hii county tusaidie kabisa.
Mimi kwa majina naitwa Roda Obadia. Mimi ni member wa Old Uganda Road Youth Group. Ninafurahia sana licha ya kuwa mama. Hii kikundi imenisongesha kiwango ya kwamba badala ya kukaa kwa mlango na kuongea fitina na wamama huko, niko busy na ninafurahia.
Kwa majina naitwa Susan Nyambura. Mimi ni secretary wa hii kikundi. Tulianza ikiwa chini sana na sasa hii tumesonga mpaka tumekuwa youth group enterprise, na tulikuwa katika hali ya chini kabisa, lakini imetusaidia kama youth na wale wenye walikuwa kama wale watu wenye wangeweza kufanya kazi walikuwa wakikaa idle, sasa hii wanafanya kazi. Sasa hata ukiwaangalia hivi wako smart.
Kwa majina naitwa Millicent Atieno. Mi ni mmoja wa Old Uganda Road Youth Group. Mi ni lady na niko very proud kubeba takataka. Kuna wengine wako na uoga, hatuwezi beba, wanaona kama ni kazi chafu, lakini mi nafurahia sababu inanisaidia.
Jina naitwa Shalin Kibet, mimi ni director wa Uganda Road Enterprises.
Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Simeon Lagat, mimi ni driver kwa hii kampuni ya Old Uganda Road Enterprises.
Karibuni sana.
Sina neno.
Kwa majina naitwa Florence Haoya Moki na nashukuru kwa maana tumesonga hatua kama wana Old Uganda Road Youth Group na Mungu ametusaidia, tumesonga, tumefika Old Uganda Road Enterprises.
Nimekuwa na furaha niongee nanyi nikikumbuka ya kwamba wakati mlianzisha mradi huu, naitwa Peter Kea, mzee wenu wa mtaa. Kuanzia mlipoanza mpango huu mpaka kufikia wakati huu, tungali tuko pamoja nanyi katika kijiji hiki. Furaha yangu ni kwamba vijana mumeanzia mbali, na mimi niliungana nanyi ili niwaunge mkono, sababu nilijua wale watu ambao wanasimama pamoja na wakiwa na imani kwa Bwana, wao huwa wanafaulu. Kwa hivyo tunaposimama hapa wakati kama huu leo, nina furaha kubwa, ingawa mmepitia katika mambo mengi, mmepitia katika shughuli tofauti tofauti, na leo hii watu wengi wanaweza kuona mkionekana maridadi na pia kijiji chetu kikionekana maridadi.
Mchungaji Benjamin Moki Mwangangi, ambao tuko katika kikundi hiki cha Old Uganda Road, ambayo hivi leo tuna furaha ni kwa ajili ya kulaunch tractor hii na pia kuweza kulaunch enterprise. Na sasa hivi tunafurahi ni kwa sababu tunapoanza tunapenda siku hii iwe ya fanaka na hata ya kuinuliwa, ni kwa sababu tuwafurahia tulipokuwa tukua tukikodisha tractor na hivi leo tuko na yetu, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu umbali huu ametufikisha. Kwa hivyo tuna yale ambayo tunafurahia kama vile unavyoona wafanyikazi wenzangu ambao tuko nao hapa mbele, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu yeye alijua siku ya leo na ametupangia, na tunafurahia kuwa pamoja na kila mmoja ambao ni marafiki ambao tuko nao siku ya leo, ambao wote ambao tumewakaribisha ni kufurahia tu kwa ajili ya kulaunch kazi hii ambayo ni ya usafi hapa ya mazingara ya hapa Kambi Karatasi Mwanzo pamoja na roadblock, na hasa kwa ajili ya kaunti hii ya Uasin Gishu. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Jacob Chonjera, mimi ni MD wa Old Uganda Road Enterprises. Ningependa kusema siku ya leo ni siku ya maana katika kalenda yetu ya Old Uganda Road. Tulikuwa as youth group, sasa tume upgrade kwenda enterprises, na tungependa kuona kwamba mayouth wote wenye wako hapa tumeshirikiana nao siku ya leo, na isikuwe tu siku ya leo peke yake, pia ikuwe paka na kikazi na kwa maisha yetu hapa, kama ni watu upande wa saving, tukuja pamoja tunafanya saving. Tukishafanya saving, wanachama hapa wanaanza biashara yao ndogo ndogo ili wainue uchumi yao maisha. Wasitake kazi, hatunataka kazi ya kuandikwa. Hapa Old Uganda sisi ni kazi hapa na hatuchezi na kazi, na tungependa kwamba hata kama watu wa county government wenye wanatuona kwa sasa hapa.